Mimi nilitamani jioni ya leo nizungumzie kipengele kimoja cha kazi. Bwana asifiwe. Kipengele cha kazi. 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 Kama vijana tuliookoka tunatakiwa tufanye kazi. Kazi ni shughuli yoyote iliyo halali inayoweza kukupatia kipato. Ni shughuli yoyote unaweza ukaifanya ukalipwa ujira, lakini ni shughuli iliyo halali, ndio kazi. Unasema hapana kazi. Unasema kwenda kuiba bwana, kwenda kazini bwana, wapi na kuiba? Hiyo sio kazi. Kazi ni shughuli yoyote ambayo mtu anaweza akaifanya kwa mikono yake, kutumia nguvu wakati mwingine, kutumia akili zake na kadhalika, lakini ni shughuli iliyo halali inayompa mtu kipato ambacho kipato kile kinaweza kumwezesha kukabiliana na changamoto alizonazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kijana mwenzangu, umeoa, unaye pale mama nyumbani. Mimi mama nataka kula, anataka mahitaji mengine mbalimbali, una mtoto au watoto. Unafikiri watakuuliza baba unakwenda kufanya kazi gani au unafanya kazi gani? Wao watakachokijua, tunataka chai, au baba nataka chai, au mama nataka chai na andazi. Ndicho watakachokijua. Umebeba kokoto, ye hajui. Umeandika ofisini, ye hajui. Umefanya biashara gani, ye hajui. Anachohitaji kupata chai na andazi. Sasa kama vijana tunaishi katika ulimwengu huu ambao sasa tunasema kazi ziko nyingi, lakini sio za kuajiriwa. Za kuajiriwa sasa hakuna. Na hata watoto wetu sasa tunaanza kuwafundisha kabisa kwamba unakwenda huko shule au chuo, lakini utakaporudi unatakiwa ukakazane ili ujue, utakaporudi ujue jinsi namna utajiajiri namna gani au kwa kufanya jambo gani. Tunawapandikizia kabisa katika vichwa vyao, ajue kwamba ajira haipo, lakini kazi nyingine zote zipo. Kwa hiyo kama kijana unaweza kufanya kazi yoyote, usichague kazi. Mimi kuna watu nilikuwa nikiwashuhudia nikamwambia, wakati nikitoka shule nilipenda sana kujituma. Nilikuwa nikiwaambia baadhi ya shule ambazo ziko manispaa ya Iringa nimezijenga, hata kama sikuwa fundi, lakini nilibeba kokoto kwenye karai nikampa fundi. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotaka kuzungumzia kwenye suala la kazi, kazi ziko za aina nyingi, lakini kijana usichague kazi. Na kama utachagua basi chagua baada ya kuwa na kazi. Zinapotokea sasa unasema, sasa nilikuwa nikifanya hii, nadhani nisogee kwenye kazi. Lakini huna kazi kabisa completely nyumbani, umeamka asubuhi, unakaa unashinda, na wengine tuna bahati labda pengine huko kwa ndugu, kwa dada au kwa kaka, naishi pale. Hivi kweli wanatoka asubuhi wanafunga mwenyewe wanakwenda huko, wewe umekaa kwenye TV umekunywa chai umekaa pale. Unasubiri mchana apike ugali, kijana kabisa una nguvu zako. Unakaa pale unafungua na kwenye friji unachukua na soda, unamimina, unakaa unaiona kunywa. Nani? Ya shemeji bwana. Iko kwa shemeji bwana. Kijana uliokoka.